Guys, naombeni msikilize kwa wale ambao mlikuwa mjasikiliza hii story. Kulikuwa kuna hiyo couple walikuwa wanapendana sana. Huyo kaka alikuwa anaitwa Vincent, huyo dada alikuwa anaitwa Lucy. Walikuwa wanapendana mno. Kwa hiyo Vincent ilibidi aende akamtambulishe Lucy kwa wazazi wake, kwa sababu Vincent yeye alikuwa ni mkubwa, while Lucy alikuwa bado yuko hostel, maana alikuwa yuko chuo. Vincent alivyoenda kuwatambulisha wazazi wake kwamba ana mchumba amempata anaitwa Lucy, alifanya hivyo kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamsukuma sana, ambia umri unaenda, sijui nini, you have to get married hivyo, nipate sasa na mimi nione wajukuu sijui nini nini. Ili kuwatuliza wazazi wake ilibidi sasa akamtambulisha nani? Amtambulishe Lucy. Kwa hiyo alivyoenda kumtambulisha Lucy, Lucy alijua kabisa okay, this is my man. Yani mpaka nimefikia kwenda kutambulisha kwa wazazi, akajimaliza kwa kwamba totally Vincent ananipenda. Basi siku zilivyokuwa zinaenda nini, akanapelekwa dinner hivyo, dates kama hizo. Siku moja Lucy alimwambia Vincent, "I want to visit your place kwa sababu mimi sijawahi kufika unapokaa." Huyo kaka akamwambia haina shida, kwa vile nakaa peke yangu, basi arrange a day ambayo utakuwa free, then you can come and stay and sleep over. Basi Lucy akamwambia I'll be coming on weekends kwa sababu weekends mimi ndo nakuwa free. Vincent akamwambia mimi sina shida, kwangu ni kama kwako, kwa hiyo usio na shida yoyote. Basi sawa, Lucy akasema it's okay, I'll be coming on weekends. Kwa hiyo ilipofika weekends, Lucy aliwaaga wenzake hostel akamwambia guys, mimi sitorudi. Kwao akamwaga rafiki yake mmoja ambaye akamwambia kwamba mimi nitakuwa nimeenda kwa nani? Kwa Vincent. Kwa in case of anything, just know nipo kwa nani? Kwa Vincent. Basi it's okay, wakaagana hapo, take care nini hivyo. Huyo dada akabolt kufika kwa nani? Kwa Vincent. Kufika pale nini, akamkuta Vincent yupo na mbwa. Sasa huyo dada akawa like anashtuka like mbwa, maana anaogopa, si you know ladies wanaogopa mbwa, vitu kama hivyo. Au mbwa wenyewe walikuwa sio hawa wabongo, no, walikuwa ni hao mbwa wakubwa wakubwa wale mashepherds hivyo. Basi huyo kaka akamwambia usimwogope, this is like my buddy, like nampenda, yani ni mtu ambaye nimemzoea since young, nini nimekuwa naye hivyo. Huyo dada akamwambia okay, sina shida, kama wewe umemzoea it's okay, utanitrain namna ya kuendelea kuongea naye ili anizoee. Huyo kaka akamwambia usijali, yani atakuzoea kwa kila kitu. Huyo dada akaichukulia for granted tu, akaipotezea. Wakaenda nini ndani, wakanywa drinks hivyo, wakaenjoy, wakala hivyo hivyo, ikawa kila weekend anaenda kwa, akawa kama amepazoea. Sasa siku moja alikuwa amechelewa pale getini, like alikuwa anagonga. Sasa Vincent akawa amechelewa kwenda kumfungulia. Sasa yule dada alimuona, kuna mdada alimuona Lucy akamuita mambo. Huyo dada Lucy akamjibu poa, vipi, mzima mzima. Wakasalimiana hapo, unaitwa nani? Naitwa Maria. Wewe unaitwa nani? Naitwa Lucy. Akamwambia samahani, naomba nikuulize kitu. Huyu dada akamwambia niulize. Akamwambia mbona nakuonaga kila siku kwenye hii nyumba? Akamwambia kwani kuna shida gani? Hapana, nilikuwa nataka tu kukuuliza. Basi huyu Lucy alivyokuwa anataka kumwambia ni nani wake, huyu Vincent akawa amefungua geti. Alipofungua geti, alivyomwona yule dada akafungua, akamvuta Lucy, akafunga lile geti. Alivyofunga lile geti, Lucy akamuuliza, jamani, mbona umefunga lile geti kwa haraka hivyo? Akamwambia hapana, huyu dada ananisumbuaga, yani hivyo ananitaka, afu na mimi ndo aliniharibiaga mahusiano yangu ya mara ya mwisho. Kwa vile alikuwa anamwamini sana Vincent, akapotezea. Kwa hiyo alivyoingia ndani, wakaenda kupika na kula na kuenjoy. Asa the strange thing kwenye mahusiano yao hawajai kumeet, kwamba hawajai ku have sex. Kwa hiyo hawa wawili yani walikuwa yani like sijui niisemeje hivyo sasa. Lakini sasa Lucy alikuwa anaona ni kawaida kwa sababu kama ameshanitambulisha kwa wazazi wangu, kwa hiyo it means ana malengo na mimi, sex is not love. Sawa, sasa siku moja alienda weekend. Alivyoenda weekend, his man akamwambia, babe, I really want to sleep with you. Then Lucy akamwambia, jamani, si tunalalaga hapa wote kila siku? Akamwambia, no, I want to make up with you, anyhow to have sex with you. Lucy akawa very excited like okay, my man leo anatamani hivyo. Na mimi I feel sasa as a woman. Huyo Lucy akawa sasa wana drink, wamekunywa nini, wameenjoy hivyo. Sasa kwa vile Vincent alikuwa anapenda sana ku have sex na huyo dada akiwa amelewa, akajifanyisha kama amelewa. Kwa hiyo kinywaji alichokuwa amepewa akawa amekimwaga, kwa hakunywa. Kwa hiyo akawa amepretend ile unconscious kwamba hajielewi nini. Basi Vincent akamkokota akampeleka kitandani. Hasa hiyo siku Lucy alikuwa very aware na kwamba yani I want to know kwani what is really going on. Basi ile katikati the kwamba yani ndo ameshatolewa nguo nini, anafeel kabisa Vincent anavyomtoa nguo, yani amebakia as kama alivyozaliwa. Akashangaa anayetaka kulala naye sio tena Vincent, ni yule mbwa. Jamani, kipande cha pili, naombeni mnitafute jamani.